Sasa habari za michezo na burudani. Patashika ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania mzunguko wa 12 kuendelea tena Jumamosi kwa viwanja sita vya miji ya Dar es Salaam, Mwadui, Tabora, Mbeya, Mwanza na Songea itakuwa kwenye shughuli nzito ya kusaka pointi tatu. Mwanamchezo wetu Hilali Riami ana mengi zaidi.
Kwenye uwanja wa Taifa, mabingwa watetezi Yanga Afrika watawaalika timu ya Stand United iliyokuwa nafasi ya tano na pointi 19, huku Tambo na Majigambo zikitawala kwa wenyeji kuendeleza wimbi la ushindi ikiwa na mtaji wa pointi 27 kujikita zaidi kileleni mwa ligi hiyo iliyojaa ushindani mkubwa msimu huu. Jijini Mwanza, timu ya Toto Africans wanakesha mapanda yenye pointi 16 nafasi ya nane wakiwa na kumbukumbu ya ushindi mnono mabao 5-1 ugenini dhidi ya Majimaji ya Songea. Watawalika wekundu wa Msimbazi Simba, mechi inayosubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki lukuki kanda ya Ziwa kutokana na ushindani wa timu hizo kila zinapokutana kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Mwadui FC chini ya kocha Jamhuri Kihwelo Julio ikiwa na nafasi ya sita na pointi 18 itakuwa kwenye dimba la Mwadui Complex kuialika timu ya Ndanda FC ya Mtwara iliyo nafasi ya 12, huku Tanzania Prisons ya Mbeya iliyo nafasi ya saba na pointi 17 itakipiga dhidi ya Mtibwa Sugar ya Turiani Morogoro kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya iliyo nafasi ya tatu na pointi zake 23. Kagera Sugar inayochechemea katika nafasi ya 15 na pointi zake sita itakuwa mjini Tabora kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kuvaana na wana Kimanumanu walioshikilia nanga ligi hiyo, timu ya African Sports ya Tanga, huku Majimaji ya Songea itakuwa na kibarua kipevu dhidi ya Azam FC iliyo nafasi ya pili na pointi zake 26.